Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia sababu kuu ambayo iliweza kufanya yeye kuweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na ambazo tumeweza kufuatilia kwa karibu, ni kwamba Rigathi Gachagua amefichua kwamba sasa Rais William Ruto amejaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba anamwangamiza. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ameweza kutoka kwenye hospitali ya Karen huko jijini Nairobi baada ya kuweza kuugua kwa muda wa siku chache. Sasa Rigathi Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto na serikali yake Kenya Kwanza walikuwa wamepanga majaribio ya kuweza kumuua, ambapo kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba kuna wakati mmoja aliweza kuwekewa sumu kwenye chakula akiwa kule maeneo ya Kisumu, lakini hakuweza kula chakula hicho. Wakati huo huo, Rigathi Gachagua amesema kwamba wakati ambapo alikuwa kule maeneo ya Nyeri, vile vile aliweza kupewa chakula chenye sumu, lakini kulingana na utafiti ambao aliweza kufanya, yeye alikosa kukula chakula hicho, akisema kwamba Rais William Ruto amekuwa akimwandama mara nyingi na amekuwa akitumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anamwangamiza. Kulingana na Riggy G anasema kwamba Ruto anafaa kuachana kabisa na familia yake na aweze kuwafanyia Wakenya kazi badala ya kuweza kulazimisha Wakenya kuweza kukubali uongozi wake wakati ambapo anazidi kuwakandamiza wananchi. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua akifichua madai haya. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Hebu tuweze kusikiza.
I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. I did report this matter to the National Intelligence Service, and the officers who were assigned to my office, I asked them to leave because I felt I was not safe.
Bila shaka mtazamaji, huyo ni naibu ama aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo amefichua ukweli wa mambo. Amesema kwamba Rais William Ruto amekuwa akijaribu kutumia mbinu zote ili kuhakikisha kwamba wanamwangamiza yeye kama Rigathi Gachagua na familia yake. Lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda inaweza kuwa ni ukweli na pia labda ni taarifa ambazo zinaweza kuwa vile vile za uongo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto anaweza kuwa alipanga njama ya kuweza kumwangamiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo sasa Rigathi Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto anatumia mbinu ambayo ilitumiwa na Moi wakati ambapo Moi alitaka kuweza kumwangamiza Matiba. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kumng'atua mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Riggy G anasema ukweli ama labda ameamua kufunguka kwa sababu tayari ameweza kuondolewa mamlakani?